Ladies, hivi kuna haja gani ya kuwa na Vicoba viwili, vitatu, vinne? Kuna haja gani? Unakuwa una Vicoba viwili au vitatu, bado una michezo ya upatu mtaani kwako miwili mitatu, chanzo chako cha mapato ni kimoja. Kuna haja gani ya kuwa na vitu vyote hivyo? Kuna haja gani ya kuwa na Vicoba viwili, yani zaidi ya kimoja, hali ya kwamba tunajua hali yako ya kipato haiwezi kustahimili hivyo Vicoba viwili? Kwanza, kwa nini uwe na vikundi viwili ambavyo vina serve the same purpose? Yaani hiki ni kikoba na hiki ni kikoba. Kwa nini uwe navyo vyote? Inafika wakati wa marejesho unashindwa. Unafika wakati wa kununua hisa huwezi. Ninaumia sana ninapopita mitaani humo tunamozurura, tunapoongea na wadada mbalimbali. Mdada inafikia stage anadanga ili apate hela ya kwenda kupeleka rejesho. Dada, ulikopa hela za nini? Wakati unakopa ulikuwa ushajua utalipaje? Wakati unakopa ulikuwa umeshajipima rejesho itakuwaje? Wanawake tunajidhalilisha sana na hivi vikundi. Tunafanya vitu ambavyo tunakosea hata nyumba zetu kwa ajili ya hivi vikundi. Inafika muda mtu pesa anayopewa na mumewe ya mboga, ya chakula cha watoto, anaipeleka kwenye rejesho. Mwanamke, kwa nini ujiingize kwenye vikundi ambavyo vitakupa shida? Mimi ninachojua ni kwamba vikundi hivi vilipangwa kukusaidia, kukuinua zaidi, lakini si kukufanya uwe mdangaji au kukufanya uchanganyikiwe wakati wa kufanya hayo marejesho. Kuna haja gani? Na kama unaona huna shughuli ya kiuchumi ambayo unafanya, huna haja ya kuingia kwenye hivi Vicoba. Tafuta shughuli ya kufanya, tafuta biashara yako, ili ukichukua ule mkopo uwe unajua hela hii ninaenda kuizungusha na baadaye nitarejesha. Unachukua mkopo wa Vicoba, my friend, unaenda kufanyia sherehe. Unachukua mkopo wa Vicoba A, unaenda kulipa Vicoba B. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa, kila ikifika Jumatatu ya marejesho unahaha. Upo tayari kujiuza ili upate hela ya rejesho. Kweli? Wanawake, hebu tuwe makini na hivi vikundi. Usiwe mtumwa wa vikundi. Jitathmini kwanza, hiki na kimudu, hiki na kiweza, then ndo ujiunge. Hakuna haja ya kuwa kwenye vikundi ambavyo huwezi kuvimudu. Inasikitisha sana. Yaani ukifika mtaani huku ukasikia malalamiko ambayo unakuta huku, yanasikitisha, lakini ndo uhalisia. Watu ndo wanavyofanya. Ana mikopo kwenye A, B, C, D. Ukiuliza hii mikopo alifanyia nini, alichofanyia hakiko straight. Hata nyinyi mnaotoa hii mikopo, mnavyompa mtu mkopo, hamuulizi anaenda kufanyia nini? Hamuulizi atarejeshaje? Na ndio maana utapeli unaendelea kwenye hivi vikundi. Ndio maana watu wanakimbia na pesa, kwa sababu pia hamjapima sustainability yao kabla mjawapa mikopo. Jamani, kama huviwezi Vicoba, viache, vitakutesa. Vitumike vizuri kwa usahihi, vitakusaidia.